Magazeti mengi ya leo yamekuwa na habari kuhusu mwanamke mmoja Amina Rafael, mkazi wa kijiji cha Mgudeni, tarafa ya Mang'ula huko Kilombero mkoani Morogoro, ambaye amelazimika kujifungua kituo cha polisi katika mazingira yasiyostahili baada ya kuwekwa mahabusu kwa kukosa msaada. Mwanamke huyo alichukuliwa na polisi wa kituo cha Mang'ula kama njia ya kumkamata mumewe ambaye wakati huo akiwa hayupo nyumbani kwake akituhumiwa kuhusika na ununuzi wa kitanda cha wizi. Mama mjamzito huyo anadaiwa kuwaambia askari polisi hao kuwa alikuwa akisikia uchungu wa kujifungua, lakini hakusikilizwa na kuamua kwenda naye kituoni na kumweka mahabusu. Suala hilo hii leo limejitokeza bungeni ambapo mmoja wa wabunge alitaka kufahamu ni hatua gani serikali inachukua kuhusiana na kitendo hicho, ambapo waziri wa mambo ya ndani akiwa jijini Dar es Salaam katika mkutano na waandishi wa habari alizungumzia suala hilo na serikali kuhusiana na sakata lenyewe.
Siku ya juzi tarehe 6 Juni mwaka 2018 huko Mang'ula wilayani Kilombero mkoani Morogoro, mwanamama mmoja ambaye alikuwa ni mjamzito wa kujifungua, Tanzania huyu ambaye alikuwa amefika hatua za kupewa kichanga chake, alishikwa na polisi kwa sababu ambazo zimedaiwa kwamba hapakuwa na makosa, lakini akawekwa ndani polisi mahabusu na akawa anajisikia uchungu wa kutaka kujifungua kichanga chake. Aliwaeleza polisi wale hali aliyokuwa nayo, na hata bila kueleza ilionekana ni hali ya namna gani, lakini polisi walimng'ang'ania na mpaka hatua ya mwisho ilipofika ya yule mama kuanza kudhalilika akiwa ndani ya mahabusu, akaanza kutoka na maji kujifungua kichanga kile, ndipo polisi walipomruhusu akatoka nje, na matokeo yake akajifungua mtoto wake nje chini kwenye nyasi na mchanga kama mnyama bila msaada wa mtu yeyote. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, matukio kama haya yamejitokeza siku za nyuma na imekuwa ni kama trend ya police brutality. Pengine tunaona vitu vingine vinakuwa ni kwenye siasa, lakini kwa wanawake na hususan wanawake ambao wana watoto wachanga ama ni wajawazito ama wanakaribia kujifungua.
Kila chombo kina mkuu wa taasisi. Tunalifikisha ili liweze kufanyiwa kazi kiutawala. Kama kuna ukiukaji wa kimaadili ili iweze kuchukuliwa hatua za kimaadili. Lakini kwa maana ya ujumla wake ni jambo ambalo tumelipokea na linafanyiwa kazi, na nitoe rai tu kwa raia waliopata mshtuko, wajue tu ni kwa sababu wale sio madaktari, sio daktari, ni vitu ambavyo kwenye utendaji tu hawakuweza kukadiria, lakini si jambo la makusudi, na kama kutagundulika kuna makusudi, kuna utaratibu wa kiutumishi na kiutendaji ambao huwa unafuatwa katika watu wanapokiuka maadili.
Wakati huo huo, polisi mkoani humo wamekutana na waandishi wa habari kuhusu suala la mama huyo aliyejifungua mikononi mwa polisi. Mwandishi wetu Robert Mayungu amehudhuria mkutano huo na hii ni taarifa yake.
Kaimu kamanda wa polisi mkoa wa Morogoro anakiri mama huyo kukamatwa na kidhibiti cha wizi mara baada ya nyumba yake kupekuliwa na askari na kisha kupelekwa kituoni na kidhibiti hicho.
Polisi mkoa wa Morogoro tunaendelea na uchunguzi zaidi kuhusiana na tukio la Amina son of Raphael Mbunda aliyefikishwa katika kituo cha polisi Mang'ula kwa kosa la kukutwa na mali ya wizi kisha kujifungua akiwa njiani akielekea katika kituo cha afya.
Aidha, kaimu kamanda anafafanua namna mama huyo alivyokamatwa na jeshi la polisi kituo cha Mang'ula.
Tarehe 31 mwezi wa 5 2018 ilifunguliwa kesi ya wizi wa samani mbalimbali zenye thamani ya shilingi 1,040,000 katika kituo cha polisi cha Mang'ula kilichoko wilayani ya Kilombero mkoa wa Morogoro, zilizoibiwa kwa vipindi tofauti tofauti katika karakana ya Joseph Son of Mdee iliyopo maeneo ya posta ya Mang'ula.
Nini kilitokea mpaka mama huyo kufikia hatua ya kujifungua?
Ilipofika majira ya saa 9 usiku, mama huyo, yani mtuhumiwa, alianza kulalamika kuwa anajisikia vibaya na anadhani huenda ikawa ni uchungu. Ndipo askari walitafuta gari la kumpeleka katika kituo cha afya na kutofanikiwa kupata usafiri huo. Mmoja kati ya askari aliyopo hapo kituoni aliamua kuchukua pikipiki yake kumbeba mama huyo pamoja na kukodi bodaboda nyingine, kisha kumpakia mama mmoja anayeishi jirani na eneo la tukio aitwaye Mama Kipangura kuelekea katika kituo cha afya cha Mang'ula. Mara tu baada ya kutoka kituoni wakielekea kituo cha afya, mama huyo alilalamika kuwa anataka kujisaidia. Waliposimamisha pikipiki Na mtuhumiwa huyo kushuka, ndipo alianza kujifungua na kusaidiwa na mama Kipangula, kisha kukimbizwa katika zahanati iliyokuwa jirani na eneo hilo iitwayo Rugusha na kupatiwa huduma ya kwanza. Mara baada ya huduma hiyo aliwahishwa katika kituo cha afya Mang'ula ambapo alipokelewa akiwa salama yeye pamoja na mtoto na kuendelea kupata huduma kama kina mama wengine wanaojifungua nje ya hospitali. Hata hivyo, jeshi la polisi mkoa wa Morogoro tunaendelea na uchunguzi ili kubaini kama kuna uzembe wote umefanywa na watendaji au askari, na ikibanika hatua za nidhamu zitachukuliwa dhidi yao.
Robert Mayungu, Azam News, Morogoro.